Kutoka kanisa la Kenya Assemblies of God House of Prayer, na nashukuru Mungu na asubuhi leo nataka nilete neno la Mungu. Na kabla sijalileta neno la Mungu asubuhi leo, nataka tuombe ili tumwalike Roho Mtakatifu atuongoze. Omba tuombe. Baba, katika jina la Yesu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana, asubuhi leo ni nafasi ingine njema ambayo umetupa Bwana, ili tukasikilize neno lako. Bwana, ninapolileta neno lako, ninaomba Roho Mtakatifu akakae katika maisha yetu. Bwana, akaniongoze na akanipe mwelekeo. Bwana, wote wanaonitazama Bwana asubuhi leo, Bwana, ninaleta baraka zako, ninazungumza ujazo wa Roho Mtakatifu ikawe pamoja nao mtakatifu wanapotazama. Bwana, endelea pamoja nasi na utuongoze. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Nataka asubuhi leo nizungumze neno la Mungu kutoka kitabu cha Genesis chapter 39 verse 7 to 10. Kichwa cha ujumbe yangu asubuhi leo nataka nizungumze knowing whom you are serving. Knowing whom you are serving. Nataka nililete neno la Mungu na nizungumzie story ya mtu fulani katika maandiko asubuhi leo. Na huyu jamaa alikuwa shujaa katika maandiko haya. Nataka nizungumzie kuhusu Joseph na ninaamini utabarikiwa. Nataka nilisome neno la Mungu, nitalisoma kwa lugha ya Kiingereza tafadhali. And it came to pass after these things that his master's wife cast longing eyes on Joseph, and he said, "Lie with me." Verse 8, but he refused and said to his master's wife, "Look, my master does not know what is with me in his house. And he has committed all that he has to me to my hand." Verse 9. There is no one greater in this house than I, nor has he kept back anything from me but you. Because you are his wife, how then can I do this great wickedness and sin against God? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba linazungumzia story ya kijana mmoja anaitwa Joseph. Na Joseph, unayenitazama unajua story hii ya Joseph, sitaianzia mwanzo. Inazungumzia wakati Joseph amefika katika nyumba ya Potiphar, mahali aliuzwa. Na Joseph alikuwa amekaa kule siku miaka kadhaa. Na maandiko yanatuambia mke wa Potiphar alimtamani Joseph na kutamani kulala na Joseph. Ni kwa sababu Joseph alikuwa mzuri na alikuwa wa kupendeza. Alikuwa wa kupendeza machoni pake. Maandiko yanatuambia ya kwamba mke wa Potiphar akamtamani. Na wakati mke wa Potiphar alimtamani, alimwambia Joseph ya kwamba ninaomba ulale pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Joseph akaomba ya kwamba mke wa Potiphar akamwomba Joseph akalale pamoja naye. Lakini maandiko yanatuambia Joseph akamjibu akamwambia ya kwamba siwezi kulala na wewe kwa sababu mtumishi wa hii nyumba ameniaminia mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Joseph anamwambia kwamba mstari wa 9 ndio kichwa cha ujumbe yangu inatoka. Anamalizia akisema, how then can I do this great weakness and sin against God? Nataka niseme ya kwamba Joseph alikuwa amemjua anayemtumikia, ya kwamba anamwambia, how can I do this great weakness to God? Joseph alikuwa amemwelewa na kumfahamu yule anayemtumikia. Nataka nipeane story mfupi. Tulipokuwa shuleni, na labda wewe ambao unatazama miaka mingi umetoka shuleni na mnaonitazama labda bado mko shuleni.
Nataka niseme ya kwamba wakati mtu uko kwenye shule hakukosi walimu, na penye walimu wako si wote walio wapole, si wote walio wapole. Katikati ya walimu, iwe walimu 50, iwe walimu wa 10, kuna mmoja ambaye ni mkali. Na wakati mtu uko shuleni, kuna yule mwalimu ambaye ni mkali sana. Na kama huyo mwalimu ni mkali, natazama wanafunzi wanamuogopa sana. Natazama wanafunzi wanamjua na kumfahamu yeye ni nani. Yeye ni nani kama mwalimu. Na wakati duty ya huyo mwalimu itakapofika, ama zamu ya huyo mwalimu itakapofika, kama wewe ni mwanafunzi ulikuwa unafika shuleni 6:30, wakati zamu ya huyo mwalimu itakapofika utajaribu kufika hata 6. Ni kwa sababu unamjua jinsi alivyo. Lakini nataka niseme wakati mwalimu mwingine ataletwa ambao hujawahi mjua, ambao hujasikia story yake, ambao hata hujasikia habari yake, wakati atawekwa kwenye zamu, nataka niseme ni wengi watachelewa. Ni wengi watachelewa kuingia shuleni. Ni kwa nini? Kwa sababu hawajamjua, ni kwa sababu hawajamfahamu. Lakini punde watakapomfahamu, hakuna yule mtu atachelewa tena. Ni kwa sababu wamemfahamu. Nataka niseme nini asubuhi ya leo? Ni vizuri wapendwa tumjue yule tunayemtumikia. Ni vizuri wapendwa tumfahamu yule tunayemtumikia. Kwa nini? Kwa sababu kama mwanafunzi atafahamu yule mwalimu aliyoletwa kwenye zamu ya kwamba ni mkali, hatakubali kufanya kosa lolote. Ni kwa sababu tunasukumwa, wengi tunasukumwa kwenye ibada, wengi tunachelewa, ni kwa sababu hatujamjua tunayemtumikia. The time we will be serious in this ministry, the time we will be serious serving the Lord, the time we will be serious with His ministry, the work that is He has assigned for us, is the time we will know whom we are serving. Joseph anamwambia ya kwamba, verse 8, but he refused and said to his master's wife, "Look, my master does not know what is with me in his house." Joseph anamwambia kwamba mtumishi wako kuna kazi ameniaminia, kuna kazi ameiweka katika mikono yangu. Mpendwa unayenitazama, nataka nikwambie asubuhi ya leo, kuna kazi Bwana amekupa. You are born with a purpose in his life. You are created with a purpose to serve Christ. The time you be serious with his work is the time you know whom you are serving. Nataka nikuombe asubuhi ya leo ya kwamba know whom you are serving, understand whom you are serving, na utasukumwa katika ministry yake. Mtu mmoja akatoa story fulani akasema, sijawahi ona watu wakichelewa kwenda airport. Kama mtu unataka kusafiri kwenda Amerika, kwenda wapi, hautachelewa. Kama ndege inaondoka saa 2, utajaribu kufika 6 ili ndege isikuache. Lakini huyo mtu anaelezea story na kusema ya kwamba lakini katika nyumba ya Mungu unaona mtu ni saa 2, ibada inaanza saa 2, lakini mtu anajitayarisha polepole. Mtu akitaka kwenda airport anaamka saa 10, lakini kwa ajili ibada inaanza saa 2, mtu anaamka saa 1, anaanza kujikokota, saa 4 anaingia kwenye ibada akikanyaga miguu chini, watu wakimtazama, na hana haraka, hana stress. Ni kwa sababu ameingia katika nyumba ya Mungu, amechelewa. Jameni, unaingia katika nyumba ya Mungu umechelewa. Nataka nikwambie, the time you will be serious with his ministry, the time you will be serious, you will know whom you are serving. Utakimbia katika nyumba ya Mungu hata 6. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombe unayenitazama ya kwamba Serve. It is good to know whom you serve. Nataka nikuombee ninapomaliza ya kwamba ni vizuri umfahamu na umjue yule unayemtumikia. Funga tu macho yako mahali ulipo, nikuombea asubuhi leo ukamjue yule unayemtumikia. Father, in the name of Jesus, your word is telling us this morning that we must know whom we are serving. Jehova Jireh, ninazungumza baraka kwa wale ambao wamelisikia neno lako. God, I pray for them wherever they are. King of glory, that may you manifest yourself in their life. May you help them, King of glory, to know whom they serve, O King of Kings, to understand you and to know you well in Jesus' name. Father, Lord Jesus, Joseph refused, mighty God, to lie with Potiphar's wife because he didn't want, Lord Jesus, to do a greater witness to you. That means he knew who he served Christ. He knew you well. Mighty King of glory, may you help us, mighty God, to understand you, to know you in the name of Jesus. King of Kings, Lord of Lords, I pray that, oh Lord Jesus, those who are watching us, mighty God Jesus, to know you and understand you. Mighty God, I pray for them, Lord Jesus Christ, that may them know you. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, I pray with you. Amen. May God bless you.